Huwezi ukapiga picha na Wiz Khalifa kama sisi wenye uweledi tumekudharau. Huwezi ukapiga picha na Wiz Khalifa kama sisi wenye uweledi tumekudharau.
Yule ni simba, hawezi kuwa tembo hata siku moja. Yule ni simba, hawezi kuwa tembo hata siku moja.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Mindo kamanda, mindo kamanda.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Nadhani kwenye mziki cha kwanza kabisa hii Bongo Flava, nadhani wasanii wengi wamebezi kwanza kwenye nyimbo za mapenzi. Sio kama miziki ya kizamani ya mababu zetu akina Jazz Band nini walivyokuwa wanatoa pamoja nyimbo zinakuwa zina ujumbe 90% za kufundisha jamii yani. Utakuta mfano kama hii ni bora kama nyimbo za audio ukasikiliza tu kuliko video. Video ukiangalia utakuta labda upo na familia ndani. Sasa zile katika mavazi hususa dada zetu hawa endapo wanawadhalilisha sana. Kwa wanamuziki wanaume kidogo mavazi yao yanakuwa sawa, lakini dada zetu hawa kwenye maadili ya Kiafrika inakuwa haipo kabisa na kwa maono yangu. Lakini nadhani hata vile video unajua hata ukitoa wanadada wakiwa wamevaa tu nguo za Kiafrika vizuri, kama kuuza utauza tu, lakini sio mpaka atembee uchi ajionyeshe sijui ajizalilishe ndio useme upate hela. Hiyo ni uongo hiyo.
Wadada wanavaa bikini kwenye ngoma.
90%, hata wewe mwenyewe unaziona ngoma, sio kwamba labda ndio macho yangu. 90%. Yaani wameiga nani muziki ya nje jinsi hasa katika maadili yetu ya Kiafrika na maadili ya watu wa Marekani wapi ni vitu tofauti. Sisi bwana tangu zamani kama tumefunikwa kiza fulani na Mwenyezi Mungu kuto kufanya vitu vya hadharani hadharani yani.
Sasa wewe ukiangalia wasanii wetu wanavyokuwa wanaiga tamaduni za nje, sisi tunafaidika na nini?
Nadhani wao tuseme kiufupi wao ndo wanafaidika katika jamii, ni kupotosha jamii, lakini sio kwamba jamii itafaidika na nini. Wao wasanii ndo wanajifaidisha. Kama hela wanapopata basi wenyewe wanaona ni mafanikio, lakini 90% jamii wanaharibu yani nani ya jamii, sababu vizazi hivi vinavyozaliwa vinazaliwa kwenye utandawazi, alafu vinakuta vitu kama vile tayari utakuwa mtu ushampoteza. Pamoja huyu mtoto atalelewa malezi bora na wazazi, lakini anapoenda nje kuangalia video kama zile inakuwa hazimpi kumjenga kisaikolojia, yani ya kwamba njia ya maisha kamili au njia ya kidini ni ipi. Sasa utakuta kweli mama mtu mzima anaonekana kwenye video alaiki kavaa bikini. Sasa unafikiri kwa mtoto mdogo kama huyo bado hana upeo wowote, pamoja nyumbani atakuwa na malezi mazuri, utakuta watoto wanaharibika saa nyingine barabarani humo kutokana na wasanii wetu. Lakini wenyewe wanasema kwamba wanajipatia riziki na wanasema mziki unaendana na soko. Kwa hiyo wameamua vile, basi hatuna jinsi ya kufanya. Huwezi kumkataza mtu asifanye vile. Kama BASATA wenyewe wanapokea maoni yale, wanakubali. Mtu kama mimi siwezi nikasema usifanye hivi, ambayo ni kitu kigumu.
Wanakuona unapiga kelele.
Hiyo ni kelele tu. Nakwambia kelele za nini hazimzuii, kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji, ndio inakuwa kama ndio vile.
Ni chura sasa.
Ndio hivyo, sisi chura hatuna nguvu yoyote. Hata ukipiga kelele na kwamba inakuwa haileti maana, yani hususa kama wasanii wetu hawa wakubwa ndio kabisa kwenye mziki, yani hawajaingia kwenye formula. Mwanzo walianza vizuri. Kama hii nani Diamond, ile ngoma yake ya kwanza nakumbuka ile tatizo kwetu Mbagala nini, aliimba vitu vyenye maadili kidogo pamoja na nyimbo za mapenzi. Lakini wanapozidi sasa kupata pesa wanaenda wanapanda wanapanda, nadhani wanasahau maadili kabisa. Wanajiona yani ni kawaida, bora tupige tu muziki kama ya nje ili tu tujizolewe pesa zaidi na umaarufu yani. Lakini kiasili cha Mwafrika zaidi mavazi yani yanakuwa yapo, kila mmoja anafahamu mavazi yetu ni yepi. Hata sasa hivi hapa akipita mwanamke wa kizungu kavaa pensi yake tu, hauwezi kusikia miruzi ya aina yoyote. Lakini mwanamke wa kibongo apite hapa kavaa pensi, usikilize kelele zake.
Miruzi.
Miruzi mingi sana yani. Pss, pss, pss. Tena kelele wataweza kumfuata mpaka wapi madukani. Siku zote unapokuja kuiga wewe ndio utaonekana kama ha, huyu naye katoka wapi? Sababu muda wote vitu vile vilikuwa hamna. Sasa vimekuja tu kutokea ghafla, ndio hivyo basi, ndio muziki yetu wanasema ndio muziki yetu, wanasema tunasonga. Lakini Tunasonga mbele, lakini sio kusonga mbele.
mbele.
Angalia jamii inayokuzunguka nyingi unaiharibu.
Angalia kina nani hawa Jazz Band wa zamani, muziki ya zamani ukiisikiliza hata ukiwa na familia, nadhani pamoja utaimba nyimbo za mapenzi, lakini kuna ujumbe. Jumbe zao zinakuwa ni nzuri, zimenyoka, hazina matusi, hazina na nini.
Uza kidogo, uza kidogo pale, uza kidogo.
Huyo mpaga wishaji sasa. Auze wapi? Mwenye nataka kwenda kusongoa.
Sawa sawa. Sawa. Bila shaka kwa mfano ukiangalia Diamond angeendelea kuimba mziki kama ule wa zamani, twenzetu Mbagala, sasa hivi angekuwa wapi?
Nadhani najua katika mziki. Mziki kwanza, cha kwanza kabisa ni nyota. Yaani hilo cha kwanza ni nyota. Nadhani angefuata maadili yake yale yale. Wanadada kama anawachukua warembo, lakini awavalishe mavazi ya heshima. Sababu yeye mwenyewe kwamba ana watoto, ana ndugu zake wote huku na huku, jamii nani ambao ni jinsia tofauti, wanaangalia vitu kama vile. Kwa hiyo yani kubomoa anaanzia kwake, sio kwamba tu kwa raia wengine yani. Kwa hiyo tuangalie sana kuijenga hii kizazi hiki kinachokuja. Sababu vizazi hivi vinavyokuja ni macho juu juu, sio kama tulipotoka sisi kule. Hawa ni wako ni macho juu juu. Utakuta utachangaa mtoto bado mdogo anaanza kujua vitu vikubwa. Sababu vitu anaviona live. Unaona? Sasa hivi mpaka masimu haya sio kwamba mpaka kwenye nini uwe na ununue video na nini ndani uweke, mpaka masimu kama hizi kubwa watoto wanatumia hizi. Wakiangalia vitu kama ndani ndo unazidi kuharibu kabisa ni baadaye ya kujenga. Kwa hiyo ni kiufupi kama maoni yangu ninavyoona.
Sawa, tuachane na hayo. Bwana, siku ya jana ni kwamba kuna mwanamuziki kutoka Marekani anaitwa Snoop Dogg. Bila shaka unamfahamu Snoop Dogg.
Namsikia.
Snoop Dogg Dogg. Aliyempa gari Diamond.
Sawa sawa.
Bwana Diamond alishawahi kwenda Marekani wiki mbili zilizopita na akaonana na Snoop Dogg. Na picha mbalimbali zilitembea kwenye mtandao zikimuonesha Diamond Platnumz na Snoop Dogg. Na siku ya jana ni kwamba Snoop Dogg aliamua kuimba nyimbo mpya ya mwanamuziki Diamond Platnumz ambayo inaitwa Naanzaje. Unaonaje Snoop Dogg kuimba nyimbo za kijana huyu Diamond Platnumz kutoka Tanzania?
Ile ni ushirikiano mmoja katika soko la muziki. Ile ni ushirikiano, hilo siwezi kupinga. Yaani muziki unapoona muziki kama vile mpira. Mpira utaweza ukamsajili mtu wa nje kutokana na uwezo wako wa kifedha wewe. Na unapoona Diamond anaenda kuimba na ile muziki si bure. Kuna kitu ambacho atakipata pale. Kwa hiyo lile soko la muziki ndo linaenda vile. Kwa lile sikatai kuwashirikisha watu wa nje wakaja kuimba na nani, endapo na sisi kulipandisha soko letu. Ila cha msingi zaidi mavazi. Wanaume wanamuziki wa kiume wanajitahidi kujipangilia mavazi yao, lakini wanawadhalilisha dada zetu wanapokuwa kwenye video yani. Sababu wanawafanya kama yani tuseme kama kitoweo fulani yani kinogesheo. Kwa hiyo vionjo fulani.
Vionjo.
Kwa hiyo yani wewe vaa hivi vaa hivi, sababu dada naye anaona kuna hela pale na yeye anavaa vile vile. Angalia kwenye mfuko pale, kwa chini yake kwenye mfuko.
Sasa bwana, tumezungumza vitu vingi sana. Labda neno moja kwa Diamond Platnumz.
Mimi namuombea tu safari njema, azidi kupambana, lakini cha msingi angalie maadili ya Mtanzania.
Diamond.
Asijisahau Diamond, asijisahau sana kuhusu hao kina dada anaowashirikisha kwenye kutoa video. Asijisahau sana. Mambo yake ni mazuri na nyimbo zenyewe angalie za ujumbe. Kwa mfano kama kuna nyimbo moja kwa kweli mimi haikuniingia kabisa katika jamii. Kuna ile nini ile tia mate uteleze kama nyoka pangoni. Niishie hapo nisiendelee mbele, lakini katika hebu wewe jifikirie hata kama nyimbo kama ile unapoimba. Sababu watoto wa sasa hivi fumbo zote wanazijua. Unaona? Kwa hiyo vitu kama vingine unapoangalia pamoja unatafuta pesa, lakini jitahidi uimbe nyimbo za maadili angalau kidogo.
Sawa sawa. Pamoja sana.
Asante sana. Mimi mwenyewe ndo nipo kwenye mambo hayo ya muziki kidogo, ndo nataka kuingia. Ndo nataka kuingia kama
Unataka kuingia. Umejipanga?
kujipanga kama ndo hivyo kuomba Mungu. Safari ya muziki ninavyoona ina changamoto nyingi, lakini ndo hivyo kuomba Mungu. Kuna ngoma zangu kama mbili zipo Magic FM nazipiga. Kuna moja nimeirusha YouTube bado, hii moja ndo bado mpya. Sijairusha YouTube. Na video kama leo zidi nilivyoongea na jamaa nimeitengenezea ngoma ya pili hiyo video. Kwa hiyo muda wote tena ya mambo yakawa wakaniona watu yani.
Ndio tupate kionjo kwanza. Kionjo. Wana wakuone pale mzee una rap.
Mimi naimba danso.
Danso. Unaweza kutupa kionjo. Danso si nani ni ngoma muziki pia.
Wewe jamaa vute pumzi kidogo au sio?
Hapo umenishtukiza.
Nimekushtukiza eh?
Kuna moja ya mapenzi, kuna moja ya ujumbe, lakini sitoimba, siwezi kumalizia yote moja kwa moja. Sauti ipo kwenye mambo.
Imbe ya mapenzi hiyo, sio kama unalalamika ama umeachwa.
Kama kweli mapenzi yanazingua, yani yanaboa, yanazingua. Ye, hivi kweli baby ndo umeshanitoroka baby, sasa imefika miaka 10 baby, yani kila mara nakupigiaga simu baby, yani simu yako huwaga haipatika, haipati, yani kweli baby mi bado siamini.
Tuishie hapo hapo. Mwanamke amekutoroka au sio?
Nimeimba kama mwanamke kanitoroka vile.
Unalalamika.
Nalalamika kidogo.
Babu wako arudi.
Ndio maana yake yani.
Haya bwana.
Sawa sawa. Kuna hii nyimbo ya pili ndo nimeimba mambo ya shule shule nini.
Sawa sawa. Pamoja bosi wangu.
Pamoja sana ndugu yangu.
Huwezi ukapiga picha na Wiz Khalifa kama sisi wenye uweledi tumekudharau. Huwezi ukapiga picha na Wiz Khalifa kama sisi wenye uweledi tumekudharau.
Yule ni simba, hawezi kuwa tembo hata siku moja. Yule ni simba, hawezi kuwa tembo hata siku moja.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Mimi ndo kamanda, mimi ndo kamanda.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.